Na nyinyi mafamilia zangu, mi nikikufa sitaki mnifanyie matanga, nichome niende. Hiyo pesa mnachanga kufanyia watu matanga, mwache kuwaste ama mpeleke children's home. Familia ni scam. Familia sio damu yako. Ukikufa ndio watajifanya venye wanakuja. Mi mtu akikuja kwangu, I swear naamka kwa hiyo kaburi na wakimbisha, nitawakimbisha niwakoseshe amani. Msiwahi kanyaga kwa kaburi yangu. Never ever. Familia ni mbaya sana. Familia sio ile mmezaliwa nayo, but kufa uone venye wanajisundulia kwako. Kufa uone venye wanakimbia kwanza kufanya michango. Kufa uone mambo mazuri wanakuongelelea. From my experience, I don't believe in my family. Na nyinyi mafamilia zangu, mi nikikufa sitaki mnifanyie matanga, nichome niende. Hiyo pesa mnachanga kufanyia watu matanga, mwache kuwaste ama mpeleke children's home. Familia ni scam.
Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. So guys, achani niongee mambo ya kuhusu Milly. Of course, mtu akikufa ndio anajulikananga na mtu akikufa ndio watu wanamuongeleleanga sana. Okay guys, mimi my own opinion, Milly alisema familia yake ilimtesa sana na akasema familia ni scam na akasema akikufa achomwe wasichange. Why is it that familia wenye wameshakuwa exposed na Milly before akufe ndio the same people saa hii wako kwa nyumba yenye Milly alikuwa analipa rent, ati wako hapo sasa wanajifanya hypocrite pretenders, wanajifanya
Nyumba iko na rent arrears ya 195,000, they have not thought of it. Hawajafikiria hiyo. Mnakaaje kwa nyumba ya mkufi ikiwa na rent arrears na mtoto mmoja ako kwingine, mwingine ako kwingine? Mnafanya nini? Ni nani huyo mwenye mnajaribu kuconsole kwa hiyo nyumba? Ni milango ama ni madirisha? Mnakaa kwa nyumba ya wenyewe na mwenyewe hayuko, watoto hawako. Thank you so much, coach. Watoto hawako, mama hayuko, baba hayuko. Nobody is in that home. That the family wamekuja kukamba hapo for what? Kwanza mimi ninaomba hiyo familia watoke kwa hiyo nyumba na waache kufanya mikutano kwa nyumba ya Milly. Hivyo ndio inakuanga unakuta anti yako amechukua kijiko, mwingine amechukua kiti, mwingine amechukua kitanda, mwingine amechukua meza, mwingine amechukua TV, mwingine amechukua fridge, mwingine amechukua carpet, mwingine wanagawana mali ya mtu akiwa amefariki. Tunajua vizuri sana what Milly said was very true. Na mimi siongei kwa sababu ninaongea tu, ninaongea according to this recording na nairudia tena ndio msikie.
Familia sio damu yako. Ukikufa ndio watajifanya venye wanakuja. Mi mtu akikuja kwangu, I swear naamka kwa hiyo kaburi na wakimbisha, nitawakimbisha niwakoseshe amani. Msiwahi kanyaga kwa kaburi yangu. Never ever. Familia ni mbaya sana. Familia sio ile mmezaliwa nayo, but kufa uone venye wanajisundulia kwako. Kufa uone venye wanakimbia kwanza kufanya michango. Kufa uone mambo mazuri wanakuongelelea. From my experience, I don't believe in my family. Na nyinyi mafamilia zangu, mi nikikufa sitaki mnifanyie matanga, nichome niende. Hiyo pesa mnachanga kufanyia watu matanga, mwache kuwaste ama mpeleke children's home. Familia ni scam.
Now.
vile walikuwa wanapenda Milly, vile sijui watachanga. Eish, nimesikia wanataka mchango ya 2.5 million. Mimi sichangi ngo, afadhali munichukie. Lakini guys, I'm not happy with this family. Hata maangos walikuwa exposed na Milly, akasema vile wali sijui walimrape. Mulikuwa hapo Milly akielezea vile alipata mtoto wake wa kwanza Brian akiwa na 15 years. Mamake Milly alikufa 2014. Eish. But guys, why is it that mtu akikufa ndio watu wa familia wanajitokeza sasa wanataka kutuonyesha vile walikuwa wanapenda Milly, na tunajua wakuwa wanapenda Milly. She has been suffering. Nao watu nimesikia ni watu wenye wako na mapesa, wenye wako na mapesa mingi.
Aya, nyumba yenye wanachangia pesa, mtoto wa Milly yuko, wanafanya kuita Brian. Brian nasikia anakaa sijui wapi. Wacheni kusema tunaongelelea Milly wakati ambao walienda na akiwa alive hatukuwa tunamsaidia. Mimi hii familia ndio inanikasirisha. Milly alikuwa obvious alikuwa na ma investment zake, si ndio? Hata kama mnasema ilikuwa scam, alikuwa anaishi fake life, alikuwa tuna vitu zake. Wanafanya nini kwa hiyo nyumba? Saa hii hiyo nyumba inafaa kuwa na Brian na Sheila. Na guys, I think Brian Moso, he might not be safe. Hizi pesa, assuming now TikTok is not there, watachangiwa na akina nani? Why is it that they don't want to do what Milly said? Milly alisema achomwe mwili akasema vizuri akikufa ataki mambo ya familia kabisa na ataki mambo ya mipango, mambo ya kuchangiwa. Mnajua hata mkufi anaweza fufuka juu ya hasira. Alisema atafufuka na atawakimbiza nyinyi watu wa familia. Kwani hamkusikia hiyo clip? Shida yenu ni nini? Ma neighbors, maango, maandi, nyinyi mimi nikiwapata hivi mtakiona. Mnatesa mtu akiwa hai, mnamtesa wakati ambao amekufa. Na hii msemo inakuanga kweli, ati hujui wenye watakuzika. They will travel some kilometers, so many kilometers to come and bury you. Na wakati ambao ulikuwa hai hawawezi wakakusaidia. In fact, ukitaka kuishi maisha mazuri guys, jifanye unateseka. Hapo ndio utajua your real mother, father, cousins, uncles, aunties, ndio utajua. Lakini ukiwa na pesa, Saa hii nasikia bwana ya Milly ule Mgermany ni mgonjwa. Huyu msichana tena Sheila, passport yake isha expire, haezi enda huko tena mpaka babake apone, aanze process tena. But I think guys, unaona hawa watoto hapa Kenya wako safe. Hata Milly kuwa na not even a single rafiki mwenye anaweza amini. Simlisikia wakati ambao walikuwa wanamdanganyishia alikufa, alisema even my friends, hakuna mmoja alinipigia simu kuniambia ati sijui bla bla bla. What are friends for? I think Sheila na Brian, they are not safe in Kenya. Na how I wish mufanye tu vile Milly alikuwa amesema, ndio at least apumzike kwa amani. Kama alisema achomwe, si achomwe tu. Nyinyi Wakisii mnakuanga na tabia mbaya sana. Wakisii wana wivu, wanaweza ua mtu tu juu ya kitu kidogo. Na huyu Zack the dog atafuta mali yako afinywe. Afinywe hata na unajua tutamtafuta. Yaani hey, kumbe mtu hey. Na ni vizuri Milly aliacha kama amewa expose. Alafu sasa mko hapo mkilia, tunataka 2.5. Mpaka nikasikia ati budget vile ilikuwa inasomwa ati 200K pesa ya nguo za familia. Ai, kwani wanatoa hizo nguo zao Dubai ama? Kama kitambo mimi nilikuwa naona 200K inatosha mazishi, kununua casket, transportation na kila kitu na chakula 200K. Mazishi by the way iko Friday ama ni lini? Lakini wao wanataka kucomplicate vitu. Ati juu TikTok mchange 2.5 million ifike. Na hizo pesa mjue mkichanga. I'm telling you the truth. Kwanza vile nimesikia ati wakisema kuna vitu zingine Brian hawezi simamia, sijui nini, ati ni mdogo bado. Mtapata vitu za Milly zimenyakuliwa. I'm telling you the truth. Unaona hata sasa hivi vile wanakatalia kwa hiyo nyumba ya Milly. Unaweza pata hata ID yake haiko, vitu zake zile za maana haiko, maybe kulikuwa na title deed haiko. Sasa hii nimesikia wanasema ati gari Milly alikuwa ashauza, Nikasikia wakisema ati nini? Ati hizo BNBs hazikukuwa za Milly, zilikuwa za sijui za nani. Eish, nikashindwa. Wanasema ati Milly hakukuwa na nyumba, hiyo nyumba iko na arrears 195K. Aish. Nikasema kumbe vitu ni vichenjanga kwa ground.
Wameshapindua kila kitu. Eh? Si Milly alituambia anakaa kwa nyumba yake. Ako na gari. Ako na ma BNB, BNB, inaitangwa aje ya BNBs. Zimeenda wapi? We, si nimeogopa watu. My fear ni vitu za Milly aki zisipotelee kwa hiyo nyumba. Unaona ID, ma title deed na maybe kama kuna vitu zingine kama ni logbook aki wasipite nazo. Unaona ile design yenye wamekwamilia hapo kwa nyumba. Eh? Ni kama hata wengine ni kama wamekuja kuona vile nyumba ilikuwa inakaa. Aki kuna watu wabaya, na huyu landlord ni waulize, awezi akasamehe Milly. Yaani mtu amekufa na bado unataka nyumba ilipwe surely. Si hata bank naonanga mtu akikufa wanaendanga tu wana withdraw hiyo nini. Ai, enyewe Kenya ina huruma. Mtu amekufa na unasema alikuwa na ama ni kama familia wanataka kukula hii pesa. Mimi ile kitu yenye nilikuwa naomba, unaona Brayo na Sheila wachukuliwe tu na mtu mmoja ako majuu, alafu twende tuchange pesa tukiwa huko. Unajua hapa Kenya wakichangiwa na TikTokers they might not be in safe, yani they might not be safe. Wakichangiwa hapa Kenya, mimi naona hawatakuwa pazuri haki guys. Eh? Ama nyinyi namna gani? Juu kama wanasema mazishi wanakataa, nimesema wakisema Brian ako 18 years and above. Wanasema kuna vitu zingine hawezi simamia kama coffin, sijui kama nini, kumaanisha wao ndio wanataka wachangiwe pesa. Sasa unajua Wakenya after kusikiza zile audio za Milly wamekasirika. Sasa wanasema hawataki mambo ya family members, wanataka kudeal na watoto kutu watoto. Lakini guys, Wakisii ni wabaya, mnaweza changia hawa watoto na at the end of the day na to ndiche sisi tunasemanga hivyo, yani kitu mbaya isi happen. Tunaweza changia huyu Brian na at the end of the day usikie Brian amepotea ama Brian vitu kama hizo. Si mnaelewa hii Kenya yetu, sijaongea vibaya, but I just want to share my opinion. Usikie ati wakisema hivyo. Usikie tu wakisema Brian amepotea after tumeshamchangia, ama nyinyi mnaona aje? Mi naona yes, atachangiwa, but swali ni atakuwa safe akiwa hapa Kenya? Because vile hiyo familia inaongea na hatukuwa tunawajua, even the brother to Milly mwenye anafanyanga mambo ya comedy na Morife, nimeona hata yeye ni kama namshuku, ni kama namshuku. Yani in this life usiwahi amini mtu, usiwahi amini mtu. Unataka kuniambia huyo brother ya Milly hawezi chukua mtoto wa Milly ambaye ni Brian na Sheila, alafu wa focus na hizi vitu? Hawa maango mimi nikiwapata hapa naweza wapanga le mapanga le, naweza wapanga na mapanga le mapanga le, na maanti wote na mashosho na mababu wote watoke hapo kabisa, hata ma neighbors watoke hapo mahali penye Milly alikuwa anawachukia hivyo, ndivyo mnataka kwenda kumzika? Si hata anaweza fukuliwa usiku akuliwe, ama afukuliwe tu usiku vitu zingine za mwili zitolewe, ama afukuliwe tu usiku wamfanyie kitu mbaya. Wakisii ni akina nani nyinyi? Au I wish angezikwa tu Lang'ata na hiyo story ishe. Ai, kwani iko nini? Sasa kama hakuna, sasa atazikwa wapi shwali? Na alisema asizikwe, si alisema asizikwe na akasema asichangiwe. Why is it that you guys you can't do according to her wish? Si mutoshelezee ile kitu yenye Milly alikuwa amesema. Si mutoshelezee, na kama ni kuchangia watoto, tuchangie watoto, tuwaekee kazi. Mimi hata kama ni watoto nitaenda nichukue loan. Nitaenda nichukue loan. Nyinyi mnafikiria saa hii vile Brian anakaa na hiyo simu ya mamake, mnafikiria ako safe? Ha? Hayuko safe. Hata wacheni kutusi Peter Kioi bure. Peter Kioi hata kama atakula pesa hapo, Peter Kioi atasaidia sana.
Na Peter Kioi atahakikisha huyo mtoto. I personally mi nachukia Peter Kioi, lakini najua atasaidia hao watoto. Juu unaona tunaweza changia Sheila na Brian, lakini wakuwa wako safe, lakini wakiwa na Peter Kioi watakuwa safe. Hata kama Peter Kioi atawakon, haina shida, bora wakuwe safe. Ha? Haki ya Mungu, nimejua kweli. Kaanga ukiwa umepanga watu wako. Anyway guys, acheni tumalizie hapo, niambieni maoni yenu ni gani. Tuchange, tumuzike huko tu kwao kwenye alikuwa anasema ni kubaya, ama achoma vile alikuwa amesema. Hebu niambieni maoni yenu guys.